KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya, anaangalia pia hii collab inaweza ikanishusha kiasi gani au ikaniinua kiasi gani. Unajua unaweza ukachukua hela nyingi saa hizi lakini zikaiua heshima yako.
Okay. Mi nadhani sasa kuna namna jamaa angalie, hata kama kuna rapper alisema Mr T, nazungumza naye aliwahi kuongea kwamba siamini katika collab kama inaweza ikamtoa mtu.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna namna Nyago amepasua kwa juhudi zake peke yake, kwa nguvu zake peke yake, pasina kuwa na collab ambayo imemuondoa duniani.
Yeah. Yes. Na kolabo ni namna tu ya ku exchange mashabiki, kubadilishana mashabiki. Mimi na mashabiki wangu na mashabiki wako. Kwa hiyo najitambulisha kwa mashabiki zako na wewe unanitambulisha kwa mashabiki zangu. Ndio maana kuna masharti mengi sana kwa watu kufanya kolabo. Mengi. Kuna mtu unaweza ukanijia anakuomba labda milioni 10, mwingine akaja anajua uwepo wa huyu bwana tayari ni brand. Sawa. Unajua kuna ngoma alifanya Diamond Platnumz na Mr Flavour, Nana Remix. Ile ngoma iliingiza kwa maelezo ya Diamond ile ilimpa shilingi milioni 100. Na Mr Flavour alifanya tu kwa upendo.
Kwa hiyo pale Diamond alikuwa kama underdog
Diamond alikuwa anajitafuta, lakini Mr Flavour kuna kitu alikiona kwa nani? Kwa Diamond.
kwa Diamond.
Akaona okay, hii collab hata kama nikifanya chochote, hata nisipochukua hela, lakini moja kwa moja nitakuwa nimechukua baadhi ya Watanzania wataanza kufuatilia mziki wa Nigeria. Yes, kwa hiyo hivyo, yani iko hivyo.
Mimi nafikiri sasa ni wakati wa jamaa kubaki hapa nyumbani, lakini mziki wake usibaki wa hapa nyumbani.
Yeah. Mwamba amerudi. Mwamba amerudi. Yo, Nyago man. Mambo vipi kaka?
Nasemaje brother?
Salama, kwema?
Salama. Wema.
Sasa mzee, kuna kwenye mabango ya uzinduzi wa kampeni ya Baba Levo picha yako imeonekana kaka. Hii ilikuwaje kwanza?
Nikisema kwenye mabango kueleza sana siwezi kueleza sana kwa sababu tunajua ukishapewa nafasi unatakiwa nafasi zingine ujipambanie mwenyewe. Sasa hii ni nafasi, alafu unajua wale ni watu wazito. Nasema kwa muda huu nianze kuwazungumzia, hata nizungumzie kwa muda mwingine, lakini mimi nina furaha sana kwa sababu nimejumuisha katika wasanii wakubwa Kigoma na mimi nimo hivyo. Hicho tunaweza nikazungumzia kwa muda huu kwa sababu nimechukuliwa kama msanii wa Kigoma.
Yeah, unajisikiaje kwenda kushare jukwaa moja na Marioo?
Hii ni hatua kubwa kwanza kwangu kwanza. Yaani ni nafasi kubwa sana tena sana ya kujivunia katika maisha yangu. Na naenda kuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuperform na wasanii wakubwa.
Yeah.
Lazima niwe na pressure, lazima niwe na vitu.
Yeah.
Ina maana hata muda huu kuna vitu havijaanza kuniingia, yani bado kama siamini amini yani.
Yeah.
Yani naona kama ndo, yani naona kama bado yani mpaka siku yenyewe tukio
Vitu
Zari hiyo mzee.
itakapokuja kufika.
yeah.
Da, sidhani nitakuwa na hali gani. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nina furaha sana, alafu furaha yangu ina off kwa sababu naenda kuperform na watu wakubwa.
Vitu yeah. Tutarajia It's My Time kwenye jukwaa by the way.
Yeah, It Is My Time itakuwepo pale na surprise ambayo nimeandaa kwa sababu ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kikubwa tu na surprise siku hiyo tena wale watu ambao watajikusanya pale kwa sababu kuja kuni salama, kwa sababu kuja kunisikia, kuja kuenjoy muziki wa It Is My Time, wajue kwamba kuna surprise ambayo Nyago amewaandalia tena siku hiyo.
Yes. Yeah. Okay. Basi sawa kaka, si tukutakie tu kila la heri na maandalizi mema. Tukutane hiyo tarehe 9 kaka.
Shukrani sana mzee wangu.
Okay. Yes, bwana ni Nyago Man mwenyewe amefunguka, ametema nyongo kabisa na tumeona.
Nyago Man Beberu, yeah.
Unajua hata mimi saizi nikiambia bana wana appointment kwenda kufanya kazi kwenye moja kati ya vituo vikubwa sana vya habari, lazima na mimi itanichanganya.
Kuna kakiwewe fulani hivi unakapata.
Na mimi itanichanganya. Kwa hiyo tumtakie kila la heri. Tunajua ni moja ya kutambulisha muziki wetu wa nyumbani. Yes bana, tuna jambo hilo. Nafikiri ilikuwa muhimu, tulikuwa tunamsubiria mwanetu.
Nyago Man Beberu.
Amefunguka kweli kweli na ameeleza ya kutosha.
Lakini kabla ya kuendelea, unadhani kuna umuhimu wa kumjengea sanamu?
Yeah. Yeah.
Sanamu la Nyagoman lijengwe kabla hajafa. Lijengwe kabla hajafa.
Hajafa.
Ya, unajua binadamu tumezoea kuwasifu watu wakishakufa. Sasa hii sio sawa. Kabla hajafa itafutwe sehemu sanamu lake lijengwe, ibaki kumbukumbu. Unajua kabila letu tumetoa watu ambao hawajabahatika kuingia sana kimataifa namna hii. Sasa kama tunaanza kuona hatua kama hizi, napendekeza mafanikio ya baadhi ya wasanii wetu yapelekwe hata shuleni, watu tusome bana. Hey, miaka fulani kulitokea wasanii fulani na fulani.
Fulani yeah.
Kama tunasikia hivi ni kwa sababu wao walifika huku.
Kwa hiyo jina la Nyago liingie kwenye program ya shule.
Sasa shida iko wapi? Kuna nchi huko zimemuingiza Cristiano Ronaldo kwenye program za shule. Kwa nini sisi tusianze kuingiza wakwetu?
Kwa hiyo unajua sisi tunasoma program kutoka Kongo mzee. Sasa kwa hiyo kuanzia Kongo hiyo program itakuwa ni ya hapa hapa tu.
Ni tukiangalia tumepata uhuru, lakini baadhi ya mifumo ya elimu bado imekaa kikoloni sana. Ndio maana ukiona Burkina Faso anajaribu kubadilisha kitu kimoja kimoja kuendana na saizi wameua Kifaransa shuleni.
Sana. Sio lugha ya taifa tena, ni lugha nyingine ya kawaida.
Sio lugha ya taifa. Yaani we ni mgeni unakuja tuongee Kifaransa sawa, lakini shuleni inabidi sasa zitumike zile lugha zetu, lugha ya nyumbani.
Imeisha. Za nyumbani zile.
Unaandika Kiingereza mpaka unachora, yani unajua kila kitu, lakini ukiambiwa andika lugha ya nyumbani kwenu hujui pa kuanzia.
Haujui.
Ni makosa makubwa. Kwa hiyo tukianza kuthamini vya kwetu
It's good.
ni good.
Inakaa vizuri.
Yeah. E bana, jana kuna clip zimeendelea kutamba huko Instagram na TikTok. Alikuwepo Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz na Juma Jux.
Juma Jux ya.
Sasa kuna povu amelitoa walikuwa kwenye mchuma na sukuma ndinga nini?
Wapo kwenye Benz. Mchu. Pastor alisema siendeshi gari, naendesha mashine. Kwa hiyo kina Diamond na wenyewe walikuwa wanaendesha mashine.
Walikuwa wameendesha mashine ya. Walikuwa kwenye gari wametoa povu la kutosha, na hili povu mwanangu limeibua hasira nyingi sana kwa mashabiki.
Sana.
Angewahamasisha tu, wanadai kwamba tu angewahamasisha tu wafanye kazi, lakini mpaka na matusi na vitu vingine. Kuna mtu mmoja alikuja akareply akasema no, kama sisi tunapata mpaka kununua bando kwenda kukutazama YouTube, kufuatilia activities zako kwenye mitandao ya kijamii, ni tunafanya kazi, ndio maana tunapata hela ya kununua bando.
Tunapata hela ya bando.
So why sasa wewe utu disgrace kiasi hicho?
Yes. Mi nadhani kwamba watu waliofanikiwa wajitoe kwenye ule mzani wa kufikiri kwamba wao ndo walikuwa na juhudi sana kuliko wengine, wao ndo walikuwa na akili sana kuliko wengine.
Wao ndo walikuwa na akili sana. Yeah.
Hapana, kuna watu wamefanikiwa kwa sababu tu ya bahati, kuna muda na wengine wamerithi vitu kama hivyo, sawa.
Na wengine wamerithi.
Sasa unakuta kuna mtu amepambana sana hakafa bila mafanikio.
Yeah.
Kuna mtu mpaka sasa hivi alianza kupambana miaka 2000 mpaka 25 bado anapambana tu na hajafanikiwa.
Yeah.
Alafu kuna yule anapambana miaka 5 anatoboa. Kwa hiyo usije ukafikiri labda wewe ndo una juhudi sana, una nguvu sana, aidha unajituma sana.
Hey. Yeah.
Hapana, ni bahati wakati mwingine.
Yeah.
Na kuna kuhamasisha, wajaribu kuwa na maneno ambayo yanatuingia vizuri.
Yeah. Yeah. Sio kututukana she.
Sawa. Sio kututukana, hapana.
Sisi watafutaji yani.
Sio au sisi watafutaji, hapana. Yaani mpaka tunakuangalia, unatufokea kupitia bando letu ambalo ni jasho letu sisi.
Unajua kuna mwamba Marekani miaka ya 70 huko 80 alikuwa anaitwa Colonel Sanders. Huyu mwamba alihaso sana hadi kufikia miaka 65 ndo akafika kufanikiwa. Mpaka saa hizi migahawa maarufu ya KFC ameianzisha akiwa na miaka 65. Kwa hiyo kwenye mafanikio hakuna kuchelewa.
Hakuna kuchelewa.
Hakuna kuchelewa. Umeona? Kuna akina Jack Ma nani pale China.
China pale jamaa.
Alikuja kuapply mpaka Amazon akakosa kazi.
Sasa hivi ni bilionea, sasa hivi ni bilionea.
Yeah. Alienda Amazon kuomba kazi akakosa kazi. Alienda ali apply vyuo karibia vingapi akakosa.
Akakosa. Mimi nadhani ni wakati wa kugundua kwamba kuna muda tunafanikiwa kwa sababu ya bahati.
Yeah. Kuna daktari maarufu sana wa upasuaji anaitwa Ben Carson. Huyu mwamba shuleni walimuona mmoja kati ya wanafunzi ambao hawana akili kabisa. Mpaka wakaandika barua kumtumia mama yake mzazi kwamba mtoto wako hafundishiki.
Hashiki chochote.
Bichwa bovu.
Mama alivyoona barua akasema hii nikimfundisha, nikimsomea mwanangu namuua kabisa, yani amuua. Ilibidi amuite mwanae akamwambia, wasikia, shuleni wamesema una akili sana. Sawa? Yaani una akili sana. Wanajaribu kukufundisha walimu unawazidi akili. Kwa hiyo wameshindwa kukufundisha. Njoo nyumbani tuangalie maisha mengine atakavyoanza.
Kwa hiyo negative mzee akigeuza kuwa positive.
Ya, tuangalie maisha mengine atakavyoanza. Huwezi amini huyu jamaa daktari wa kwanza kufanya upasuaji wa kutenganisha mapacha walioungana alikuwa ni yeye.
Yeah. Imagine kilaza wa darasani.
Umeona? Kwa hiyo wanaofanikiwa wasione kwamba sisi ambao hatujafanikiwa kwamba ndo hatuna akili sana au ndo hatupambani au tumekuwa wavivu kiasi hicho.
No, no.
No. Ni it's a matter of time. Tumelizungumzia issue ya Nyago hapa. Sawa, Nyago ameingia kwenye muziki, amekuta watu wapo tayari wanahaswa, akina P-Boy wanahaswa, akina wengine.
Kina P-Boy wapo.
Kuna mwamba alikuwa anaitwa Rush P.
Kina Ariston bado wapo.
Wapo. Sawa, hajabadilika kuwa Stone Wiz, bado anaitwa Ariston. Sawa. Lakini ndo hivi anaonekana. Kwa hiyo ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Na haimaanishi kwamba alivyofanikiwa yeye kwamba wengine hawatafanikiwa.
Kwamba ndo amekuwa mpambanaji sana.
No. Wengine muda wao ukifika watafanikiwa. Na nafikiri tumefanikiwa kuwavusha baadhi ya vijana kadhaa. Founder Tizi aliondoka, Godfrey Mteule aliondoka, lakini haimaanishi kwamba hawa ndo
Na ni wajuzi. Wengine hawaji, hapana. Kuna wengine wanakuja na watakuja kufanikiwa.
hao ndo basi. No, wengine wanakuja watafanikiwa kwa njia ambazo wanazijua, kitu kama hicho.
Kwa kuna nafasi unatakiwa waelewe kwamba wao sio wapambanaji tu ndio maana wamefanikiwa.
Yeah, wame disappoint watu wengi, lakini
Yeah. Sana. Alafu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana followers wengi, ni kioo kwa watu wengi, kwa hiyo kuzungumza kitu kama kile na matusi
yeah. Kwa hiyo ametukana followers wake milioni 15 waliopo Instagram.
wote. Kisha sisi wa Tanzania ambao sio followers wake
Sawa. Ametukana subscribers wake sijui milioni ngapi kule YouTube. Sawa.
ambao wanamtazama kutumia bando lao, jasho lao.
Ametukana wale followers wake kule TikTok, Snapchat, sijui Spotify na mitandao mingine. Yeah, unajua sometimes ubinadamu lazima tujifunze kuwa na hekima, nidhamu na unyenyekevu. Maisha ni mafupi bro.
Sana.
Kwa nini ujistress?
Na kwa sio vile.
Umefanikiwa, endelea. Huyo ambaye hajafanikiwa naye aendelee. As long as kila mtu anakula kila anachopata na analala pale anapoweza basi.
Basi. Yeah. Na kitu kingine, mafanikio pia ni mtazamo.
Yeah.
Mafanikio ni mtazamo. Hii leo akaamka Mo Dewji akajikuta kwenye akaunti yake amount imebaki kama ile ambayo Diamond anayo. Fikiria Mo Dewji atajisikiaje? Atajiona kwamba nimefilisika.
Amefilisika.
Kwa Mo Dewji akiamka kesho akakuta kwamba hela yake sasa hivi imekuwa sawa na Diamond.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aidha Bakhresa aamke akute hela yake imekuwa sawa na Alikiba. Kwa hiyo kuna namna Bakhresa atajiona kwamba nimefilisika.
Nimekwisha.
Kwa hiyo kufanikiwa kuna muda ni mtazamo.
Ni mtazamo.
Kuna mtu ana kigari kidogo, wewe una range, lakini siku wewe ukiamka ukuta una kile kigari chake kidogo, utajikuta kwamba umefilisika.
Umefilisika.
Yule mwenye kigari kidogo akijikuta kwamba ana baiskeli, na yeye atajikuta amefilisika.
Na yeye mwenye kile kigari kidogo.
Kwa hiyo kuna muda kufanikiwa, sio kuna muda, mimi nadhani mafanikio pia ni mtazamo. Ndio maana hata porini, mashambani kuna watu ambao wamefanikiwa kuliko watu ambao wako mijini.
Yes.
Kuna mtu anaishi Dar es Salaam, lakini kuna mtu anaishi Makere amefanikiwa kuliko yeye.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda kufanikiwa ni mtazamo. Kwa hiyo Diamond asijione kwamba
Yeah. Kwa sababu kuna mtu yupo Makere ana nyumba milioni 20 na kuna mtu yupo Dar amepanga analipa 50,000 kwa mwezi.
milioni 20 anaishi fresh, amepanga fresh. Kwa hiyo kwa kile kiwango ambacho Diamond anacho, kuna watu wakikifikia watajikuta kwamba wamefilisika.
Yeah. Na wenyewe watajikuta kwamba wamefilisika.
Umeona? Kwa hiyo Diamond na yeye akikuta kwenye kiwango cha chini ambacho ndio utajiri wa mtu mwingine, na yeye atajihisi kwamba amefilisika.
Amefilisika.
Kwa hiyo mafanikio ni mtazamo. Asizani kwamba yeye ndo amefanikiwa, ila sisi hatufanikiwi.
Nikiwa na kila kimoja changu hapa lazima niwafokee sana.
Mimi nikiwa hata na buku na confidence nyingi sana.
Lazima niwafokee.
Yaani hata nikitembea natembea nimejaa mzee. Kwa hiyo ni mtazamo.
Lazima niwafokee. Na laki hapa kaka?
Ni mtazamo.
Nawafokea.
Kuna mtu milioni 2 anaenda kuila bata.
Inaisha.
Inaisha. Alafu kuna mtu 200,000 halali nyumbani na yeye anajiona kwamba
Ukipiga simu unaambiwa bosi hayupo.
bosi hayupo. Umeona vitu na ana 200,000 mfukoni.
Yeah.
Yote ni mitazamo. Huyu mwenye milioni anaona kwamba hii ni hela ya bata, mwenye 500,000 anaona kwamba hii ni hela ya familia yangu, vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo kufanikiwa pia ni mtazamo.
Yeah. Ni mtazamo.
Kwa hata sisi ambao tumefokewa, Kuna namna tunajikuta tunafanikiwa.
Yeah, tumefanikiwa sisi tumefanikiwa.
Tumefanikiwa, of course. Yeah.
Simama mbele ya kisemeo hapa, na kuna mwingine hajawahi kusimama mbele ya kisemeo.
Fresh. Hata hivi kuna mwingine nafasi kama hii anaitamani, mimi kwa hapa ni zangu kimshahara pale.
Ningekuwepo niteme chochote pale.
Na mimi niwafokee watu. Kwa hiyo ni mtazamo tu, kama vile alivyotuona sisi si chochote, basi na sisi kuna namna tunaona watu wengine si chochote na wao wengine.
Mbona kama umeumia sana na ika.
Mimi sijaumia sana. Mimi ni povu la watu wote.
Yeah, sasa cha kufanya ukitupiwa mawe usiokote ukayarudisha.
Yeah.
Kusanya, jenga mnara, inuka, uwe mrefu zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kaka unataka kufanya kwamba mimi nipambane nikamkanyaga Diamond.
Yeah, before Diamond hajaja kulikuwa wasanii matajiri. Si ndio?
Yeah.
Amekuja na mwingine lazima atakuja, ataenda.
Ni basi sisi tutapambana kwenye engo zetu, wanaochangia engo na Diamond na wenyewe wapambane wakampiku pale juu.
Si unajua watu wa generation zetu kipindi hicho kiuliza mtu tajiri zaidi tulikuwa tunamuona Bill Gates.
Bill Gates
Lakini sasa hivi ukiangalia top 10 hayupo.
hayupo kwenye top 10 kweli. Hayupo. Sasa hivi kina watoto 2000 kina Mark Zuckerberg wanashakamata nafasi ya tatu pale.
Watoto wadogo akina Mark Zuckerberg. Na enzi za Bill Gates, Mark Zuckerberg alikuwa namba 13 kule 15.
Kuna Msaus pale, Elon Musk mwenyewe yuko juu wakati wote.
Yupo juu mabilioni mamia na.
Kina Jeff Bezos wako pale. Yeah.
Ko ni kufanikiwa pia ni mtazamo.
Imagine alafu imagine Mo Dewji ndo tajiri namba 1 Tanzania.
Utajiri ni mtazamo.
Alafu Afrika amechukua nafasi ya ngapi?
13.
Duniani mia na kidogo.
Sijui mia ngapi. Umeona?
Umeona, kwa hiyo ni mtazamo mzee.
Ni mtazamo.
Ni mtazamo.
Mtu tajiri zaidi bara la Asia, Mukesh Ambani, ni sijui ni wa 60 na ngapi, sijui ni wangapi duniani.
Duniani.
Lakini ndo anamiliki
Yeye yani bara nzima yeye ndo ameongoza.
ndo anamiliki jumba la kifahari, sio hata kwenye top 10 hayo.
Hayupo hata kwenye 50.
Yeah.
Imagine. Kufanikiwa ni mtazamo. Mimi niambie tu mtu ananitazama leo kwamba kufanikiwa ni mtazamo.
Yeah.
Kile ambacho unacho sasa hivi, amini kwamba umefanikiwa.
Yeah.
Na kweli utakuwa umefanikiwa. Kuna zile stress utakuwa umeepukana nazo. Unajua kuamini kwamba haujafanikiwa pia hapo ndo kunaanza shida. Kwa sababu kutamani level ya mtu fulani ni kuamini kwamba hapa ulipo wewe bado hapatoshi.
Hapatoshi. Yeah.
Sawa, ni vizuri kwa njia ya kukupatia hamasa, lakini si vizuri kwa njia ya kukata tamaa, kuamini kwamba mimi si chochote. Hapana.
Yeah.
Hicho ambacho unacho leo kuna mtu hana. Ndio maana nimewahi kusoma kitabu kimoja anasema kwamba mimi nampenda sana kumsoma Dennis Mpagaze. Kuna mtu analia hana viatu, alafu kuna mtu analia hana miguu.
Hana miguu.
Umeona? Alafu wote fresh. Kwa hiyo mimi naamini mtu jiwekee mitazamo chanya. Kuwa mtu wa kujisemea vitu vizuri.
Be positive.
Kuwa mtu wa kujisemea vitu vizuri, kuwa mtu wa kuamini kwamba wewe ni wewe na hapa ulipo ndo upo. Umeona? Amini kwamba naweza nikasogea lakini kwa njia zangu mimi, sio kwamba nisogee ili nimkute fulani, hapana. Kwa sababu katika harakati za kujaribu kumkuta unakuta na yeye anasogea. Kuna vitu unaanza kupoteza focus. Mbona anajitahidi sana fulani simpati, simkuti, vitu kama hizo. Kwa hiyo wewe pambana. Kuna blaza yangu anaitwa Jaffnas the OG, yuko Marekani, alisema kwamba siku zote kuna maisha, pambana kuwa wa pili.
Yeah. Okay.
Kwa sababu wengi wanapambana kuwa wa kwanza.
Oh, kwanza.
Kwa hiyo hujui unapambana na watu wa namna gani.
Yeah.
Sasa wakati wao wanapambana kuwa wa kwanza, wewe unapambana kuwa wa pili.
Oh, kwanza.
Matokeo yake kuna muda wao wanafeli, wa pili anakuwa wanakuja yani wakishafeli kule sehemu ya kwanza, itabidi wadondokee sehemu ya pili.
Wanakuja kukukuta pa. Wanaanza kutafuta nafasi ya pili.
Wakishafika hapa sehemu ya pili wanakuta kwamba wewe ndio umejaa pale.
Wewe umejaa.
Wewe ndio mtawala wa sehemu ya pili. Inabidi wachukue siti za nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda pia tupambane kwa watu wa pili. Sio lazima uwe wa kwanza. Pambana kwa wa pili. Ule wa kwanza akifeli atakuta wewe hapa wa pili umeshashika nafasi, itabidi ashuke nyuma, wewe unakuwa wa kwanza. Nilimkubali sana blaza. Au unasemaje? Au Raston, wewe unapambana kuwa wa kwanza?
Nimepitisha hilo. Kikubwa mimi huwa sipendi sana kupambana na mtu mwingine. Huwa nataka nipambane niwe bora zaidi ya nilivyokuwa jana. Yeah, na nijitahidi kuwa hivyo, japokuwa wakati mwingine sio kila unachopanga lazima kiwe.
Ni muhimu kupambana na wewe mwenyewe.
Yani ni ile wanasema me, myself and I. Yeah, kuna kanuni moja kwenye dini ya Rastafari wanasema I and I, yani ni mimi na mimi.
Na mimi ndo tunapambana.
We ya kwako ni ya kwako tu, na mimi nifanye ya kwangu ili niwe bora zaidi ya nilivyokuwa jana.
Hiyo imekaa sana.
Yeah, kwa sababu mtu hawezi kukudharau kama hujamruhusu akudharau.
Kuna namna uruhusu wewe.
Mtu hawezi kukuheshimu mpaka umruhusu. Kwa hiyo heshima na dharau zinatoka ndani yetu.
Ili tunawaonyesha watu wengine. Mimi siwezi kukuamini wakati hujiamini.
Hapana.
Sawa. Kwa mfano nimetangaza tenda, nataka mtu wa kujenga kwa mfano, alafu wewe unakuja na viatu vimetoboka. Wewe mwenyewe umekuja hujiamini. Unatarajia mimi nikuamini?
Haipo hiyo.
Sasa anatokea mtu pale yuko vizuri amenyooka.
Unampitisha wewe.
Yeah, kama hivyo jamani. Story imekuwa ndo hivyo na I hope umejengeka vya kutosha.
Kuna namna.
Umejengeka vya kutosha, umeelewa, umeenjoy na umeburudika. Nipende kumaliza, tumalize kwa kusema kwamba all in all tupambane.
Tupambane.
Ni tupambane.
Tupambane na sisi.
Yes, tupambane na sisi. Ili na sisi ikifika muda wetu wa kufokeana kwenye gari kama vile Na sisi tutafokea wa kwetu.
Utamfokea.
Hey, wao unasema. Yes bana, nilikuwa na Ishara
Update Muhenga wa 2000 kwenye karne ya 21.
Yes, naitwa Raston Foji, shout out mingi kwa Kasaco Company Limited CEO and founder. Shout out mingi kwa Kashindi Sangani, Baba Feza. Hatujakusahau bana, Mama Feza, mama yetu the first lady. Big up mingi sana. Tukutane wakati mwingine. Sele na Omi siwataji.
Bumba.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.